Mambo vipi? Hope uko poa. Karibu sana kwenye Funguka na Mimi TV, na leo niko hapa kukuelezea sifa za watu wenye majina ya herufi S wakiwa kwenye mahusiano. Je, wewe na mpenzi wako, mtu wako wa karibu, uko naye kwenye mahusiano na umfahamu sifa zake, basi wakiwa kwenye mahusiano tabia zao ni hizi hapa. Huwaga hawazifichi, wanazionyesha wazi kabisa. Hata kama akijaribu kuzificha kwa muda mrefu, bado utaona sifa hizi hapa. Zingatie. Tuanze na sifa ya kwanza ya mtu mwenye jina ya herufi S akiwa kwenye mahusiano. Sifa ya kwanza ni watu wenye mivuto mikali. Mivuto mikali ya kuleta utajiri. Trust me, ukiwa na mpenzi wako mwenye herufi S umeokota shilingi ya bahati. Unaweza usiamini, lakini ndio hivyo. Watu hawa wanakuwa na bahati njema kila mara, na ukiwa nao kwenye mahusiano unaweza kushangaa maisha yako yanaanza kubadilika taratibu. Kama ulikuwa una kazi, unaanza kupata kazi. Kama ulikuwa hujawaza hata kufungua biashara, unaanza kufungua biashara. Kama ulikuwa hujawaza kununua nyumba, tayari ushaanza kuwaza kununua kiwanja. Ndio sifa za watu hao wenye majina ya herufi S kwenye mahusiano, wanaleta mvuto mkali sana kwenye utajiri. Namba mbili, sifa ya pili ni watu wenye maamuzi ya ghafla. Maamuzi ya ghafla inamaanisha kwamba ni maamuzi ya kukurupuka. Kwa makini, kwa sababu unaweza ukakaa naye leo, kesho akakwambia tuachane. Sitakuja kukupatanisha. Ndio sifa watu hao bwana. Hawachelewi kufanya maamuzi. Yaani maamuzi yao ni chuchu shwa. Sifa ya tatu, hupenda mageuzi makubwa. Wanapenda sana kupindua meza watu hao. Yaani hawahofii kuleta mabadiliko. Unajua nini maana ya kupindua meza? Unajua nini maana ya kuleta mageuzi makubwa? Kwa mfano, kwenye familia yenu wote ni maskini. Sasa kuna mmoja anajitokeza anasema, da, mimi kwenye huu maskini hapana, lazima tuwe matajiri. Yes, hivyo ndo ninavyomaanisha. Huyo mtu analeta mageuzi kwenye familia kwamba sasa tunaenda kuwa matajiri. Iwe isiwe, ni watu wenye mageuzi. Sijui mageuzi yako unaweza ukatafsirije kimaana yako wewe, ila mimi kwangu mimi naamini katika mageuzi ni kufanya upinduaji kwenye hali ambayo iliyokuwepo ya kawaida iliyozoeleka, kuileta hali mpya. Sawa. Sifa ya tatu, namaanisha sifa ya nne, wana bahati ya kupendwa mno, na pia wao wenyewe wana ugonjwa wa kupenda pia. Yaani wanapenda sana, ili hali na wenyewe wanapendwa mno. Yaani hawa unaweza ukaachana naye leo, kesho tayari yupo kwenye mahusiano mengine. Kwa nini? Unakuta ni automatically tu unakuta anawavutia wengine. Hawezi kufubaa mtu kama huyu, kila mara anafatwa. Kwa sababu gani? Wanaathirika fulani hivi. Kama nilivyokuambia, mvuto wao unaita utajiri, mvuto wao ni kwamba unaita mafanikio, mvuto wao unawafanya wao wanadumu sana kwenye mahusiano watu hao, watu wenye majina ya herufi S. Na imani umenisikiliza kutokea mwanzo mpaka mwisho, hujaguse button ya kusema ah bwana ngoja niondoe. Asante sana kwa wewe ambao umenisikiliza mpaka mwisho. Basi usiache kubonyeza neno subscribe kama wewe ni mara yako ya kwanza. Hii ni sauti ya Mr. Funguka right here, na hii ni Funguka na Mimi TV. Subscribe hivi tuzidi kuwa pamoja. Tukutane katika video inayofuata. Chao chao. Bado tupo kwenye sifa za watu, sifa za herufi ya kwanza ya jina wakiwa kwenye mahusiano. Niambie hapo kwenye comment, uniambie mpenzi wako ana sifa, ana jina la herufi gani, na mimi nitafunguka sifa zake akiwa kwenye mahusiano ili umtambue mpenzi wako. Chao chao.